Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Raymond, ukimsikiliza vizuri afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally alisema kwamba kikosi kinatarajia kuondoka tarehe 28 kutokea hapa Tanzania na kuanza safari ya kuitafuta mpinzani wake ambaye ni Al Masry kule Misri.
Egypt.
Na alizungumza pia hali za wachezaji, na miongoni mwa wachezaji ambao waliwazungumza ni pamoja na Che Malone Fondoh ambaye yeye ni bado hali yake haiko vizuri, na wao kama klabu wanategemea kupata ripoti kutoka kwa madaktari, lakini dua ni kubwa sana, anatakiwa aombewe Che Malone Fondoh. Mchezo huu muhimu kwa upande wa Simba kuzitafuta alama tatu, lakini pia inakwenda kumkosa mchezaji muhimu kama Che Malone Fondoh. Pengine kuna kipi ambacho kinakwenda kupoa ndani ya kikosi cha Simba?
Kwa nafikiri Simba wapo nafasi ambayo wapo sasa kwenye ligi, nikiwa nazungumzia nafasi ya pili kutokana na mchango ambao ameutoa Che Malone Fondoh kwenye klabu hiyo, na imekuwa ni amongst team ambazo zime concede magoli machache sana kwenye ligi, na watu ambao wameshiriki kufanya klabu hiyo concede magoli machache, Che Malone yupo hapo. Che Malone ameanza zaidi ya 85% za mechi kwenye ligi kama kumbukumbu zangu ziko sawa. Hii ina maana mwalimu anamwamini kiasi gani na ni jiwe ambalo amekuwa analitegemea pale nyuma kama ambavyo wao wanamuita ukuta wa Yeriko. Lakini pia kumkosa mchezaji muhimu kama huyo ina maana tayari Simba inaenda kuathirika kimbinu. We all know Simba build up yake inaanzia chini, na inasemekana pia sio Che Malone peke yake, inasemekana hata Musa Camara pia kuna hatiati.
Musa Camara yupo, amezungumza meneja afisa
Sasa
Kwa situation ya news.
habari.
ndo nakwambia inasemekana
Anasema ni sehemu ya kikosi kitakachokwenda. Je, atacheza?
ni sehemu ya kikosi, ndo hapo
Tumuulize Amani kwenye vyanzo vyake.
Amani anatuambia hayupo, vyanzo vyake.
yeah, kwa unaona ni kiasi gani ambapo Simba itakuwa disrupted kwenye eneo la kimbinu, kwa sababu Simba huwa inafanya build up kuanzia chini, na watu mahususi ambao huwa wanaanzisha build up ama mashambulizi kuanzia chini ni Musa Camara Ping Ping, lakini pia akiwa na center back wale wawili ambao ni Che Malone Fondoh pamoja na Blaza Kamza.
Che Malone Fondoh na Hamza.
Sasa ukiwakosa pacha wawili kwenye ile back four, ina maana tayari nusu ya back four yako ambayo imekufanya uconcede magoli machache kwenye league haipo, ina maana unaingiza watu wapya. Sasa ndo hapo either ni Hussein Abel ama Ali Salim kusimama langoni.
Obvious ni Ali Salim.
Of course unaweza ukaona sasa utofauti kati ya Ali Salim na Musa Camara kwenye uwezo wa kimbinu ambazo anazitaka Fadlu. Is he comfortable kuwa na mpira mguuni Ali Salim Katolo? Unaona okay, kuna uwalakini pale. Inawezekana ni good shot stopper. Yaani kuzuia mashuti inawezekana ni mzuri, lakini sasa mahitaji ya kimbinu ya Simba, nataka Simba icheze vipi? Tena kwenye mechi ya nyumbani, kwenye mechi ya away unaweza kusema okay, siku ile tutaona utupa mbele tunasubiri, lakini mechi ya nyumbani ambayo tunahitaji tufanye build up kuanzia chini, unahitaji uzuri wa Musa Camara Ping Ping. Lakini sasa ukija kwa Che Malone Fondoh, substitution yake ina maana ni Chamou Karaboue, ambaye of course si disrespect kiwango chake, lakini sio mchezaji huyo, yani kwamba
Chamu. Na mimi pia sioni chemistry ya Abdulrazak Hamza na Chamu wakiwa uwanjani.
yani sio kwamba yani sio useme huyo,
Yaani hapa sioni chemistry wakiwa uwanjani.
yani ni mchezaji ambaye wa kawaida, sio wa kutishia. Na kwenye mechi kama hizi ambazo Simba anahitaji kutengeneza historia na kufuta lile jina la mwaka robo, mwalimu anahitaji kuwa na squad ambayo amekuwa anaiamini, na Chamou Karaboue sio mtu regular starter ndani ya klabu ya Simba, na ukimwangalia tunaona kuna uzito pale, na wenzetu huwa wanafanya analysis kwa kiasi kikubwa sana. Sasa hivi naamini Al Masry tayari wana video zaidi ya 30 za klabu ya Simba ikiwa inacheza, na inawezekana sasa hivi wanaanalyze kwamba okay, Che Malone hayupo sasa hivi, mtu atakayeanza ni nani? Chamou Karaboue.
Chamu Karaboue.
Madhaifu ya Chamou ni nini? Kama mimi Raymond kutoka huko Mbeya vijijini nayaona madhaifu ya Che Malone, ya Chamou Karaboue, Al Masry atashindwa kuyaona.
Chamu Karaboue.
Kwa hiyo nafikiri kuna kazi kubwa sana ambayo Fadlu anatakiwa kuifanya kuhakikisha anatimiza ndoto ya Simba kwenda hatua ya nusu finali, la sivyo itakuwa ni hivyo hivyo. Lakini mwaka robo, na hii watu wasije wakahisi kwamba Fadlu ni kocha mbaya kama atashindwa kufanikiwa katika hili kitu, kwa sababu kuna wale watu key players kwenye timu.
Mwaka robo. Hapana.
Pep Guardiola anasumbuliwa na kumkosa Rodri kwenye timu. Timu ina struggle sana, na yule ni Pep ambaye kila mtu anasema yule ndo mwalimu wa mpira duniani. Itakuwa kwa Fadlu kukosa wachezaji wawili ambao wamekuwa ni key players kwenye timu. Kwa hiyo nafikiri mashabiki wajiandae kwa vitu vyote viwili. Kama atashinda ni kongole, ni mwalimu mzuri, lakini pia hata akishindwa Mwalimu yote duniani ana struggle pale ambapo anapoteza wachezaji wake tegemezi wawili kwenye squad.